Na tukisalia katika kaunti ya Kakamega kwa masuala ya masomo, ni kwamba serikali imetakiwa kumaanisha katika ufadhili wa masomo ya wanafunzi ambao wanatoka katika jamii zisizojiweza ili waweze kuendeleza elimu yao na kuafiki ndoto zao maishani. Mwanahabari wetu Dan Dunde na taarifa hiyo kwa kina.
Akizungumza wakati wa mkutano wao wa kutathmini hali ya masomo na wanafunzi wanaofadhiliwa kwenye mpango wa Jisimamie Elimu Initiative huko Emusala, Butsotso Mashariki, eneo bunge la Lurambi, mkurugenzi wa shirika hilo Cyrus Akhonya amesema kuwa mara mingi serikali husema lakini hakuna chochote hufanyika, huku watoto hao wakihangaika.
Watoto wanataka kujoin, pia tumekutana kuhimizana kwamba wazazi wahakikishe watoto wanajoin shule, na ile sisi tunaomba serikali ni kwamba wasigamble na mambo ya masomo. On paper wanaongea sana kuhusu pesa ambayo inakuja kusaidia watoto wetu mambo ya masomo, lakini ukikuja kwa ground wanafunzi wanahangaika, mambo ya HELB haikuji venye inatakikana, mambo ya hiyo capitation inasumbua, na the only way tunaweza equalize maisha ya jamii ni kusupport masomo. So wito wetu ni kwa Minister wa Education kwamba pesa itoke na ifikia wanafunzi ambao wako na mahitaji. Sisi tunajaribu kadri ya uwezo wetu, lakini macho yetu yako kwa serikali.
Mkurugenzi huyo amesifia hatua ya rais kuongeza mgao wa basari kwa wanafunzi na kutaka wahusika haswa katika hazina ya ustawishaji maeneo bunge yani CDF kuweka maanani katika kusaidia wale wa elimu ya juu.
Nilishukuru, nilisikia president akisema ameongeza mgao wa CDF especially aspect ya basari. Tuna imani kwamba utasaidia, sababu sisi tukiwa hivyo wanafunzi wetu wengi wanahangaika sana mambo ya basari, na tunaomba tu wale wamesimamia mzigo mkali, mzigo mkubwa huko kwa tertiary institutions. So tunaomba saa ile wana allocate pesa wahakikishe focus inakuwa kwa watoto wa colleges. Wengi wanahangaika. Secondary at least unaweza pangaiza kidogo kidogo, even though ni mzigo pia.
Naye mwenyekiti wa bodi simamizi ya shirika hilo Naftali Makomere na naibu wake Kilea Matwanga wakitaka wahisani kujitokeza na kuwaunga mkono katika mradi huo wa kuwapeleka wanafunzi shule.
Tunaomba hata area administrators, MPs, MCAs kama wako watusaidie na huu mradi tuweze kuchangia pamoja ili masomo kwa eneo letu ipate kuinuka.
Tunahimiza tu wanafunzi ambao wako kwa huu mradi waweke bidii katika masomo, kwa sababu vile wanaona juhudi za wazazi na stakeholders, wanafaa pia nao pia wainue mkono yao ili waweze kufanya vizuri zaidi katika masomo, kwa sababu kesho tunawategemea.
Wanaonufaika na mpango huo kutaka serikali kutoa basari kwa wakati kuepusha wanafunzi kusitisha masomo yao wakienda kutafuta karo.
Jina langu naitwa Caroline Bulinda, mwanafunzi katika chuo kikuu cha Nairobi. Niko katika mwaka wa nne na mimi niko chini ya CBO Jisimamie. Hawa ndio wamesimama na mimi, wamenisaidia na nichangia. Kwa hivyo kwa niaba ya wanafunzi tunasema kwamba tunasema shukrani.
I am a student chair for Jisimamie Elimu Initiative. I urge the government to fasten release of county development programs in education sector.
Nikiripotia habari za TVmagharibi kutoka Emusala, eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Dunde.